Au unaitwa nani?
Naitwa Monica Onesmo. Tunashukuru kwa game ya leo tumeweza kuperform. Yaani ni kitu ambacho hatukutegemea, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuperform vizuri. Mategemeo yetu kwamba tunatarajia tutakaporudia raundi ya pili, naamini kwamba tutajitahidi pia kushinda kwa sababu Simba kama Simba kwa kweli, yani tumeweza kutimiza kile ambacho tulikuwa tunakitafuta muda mrefu. Kwa hii game kwa kweli tunamshukuru Mungu. Naamini mechi zijazo tunaweza kuperform pia.
Okay. Mashabiki wapo wengi. Mashabiki wapo wengi sana maeneo haya. Hebu niongee na kaka hapa. Kaka, mambo vipi?
Shari kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Musi au Mr. Mindosi.
Hebu niambie game ya leo unaizungumziaje?
Game achana kabisa, siwezi kuelezea. Siwezi kuelezea kabisa.
Ehe.
Kwa sababu Yanga sio size yetu. Alafu isitoshe, huwezi kabisa na babako alikuzaa. Babako ni babako tu.
Ehe.
Ukiamka asubuhi lazima umwamkie.
Au sio?
Tuko na mabingwa wa dunia ambao wanashiriki mara tatu. Kwa hiyo size yetu hakuna kabisa katika nchi hii.
Okay, sawa. Bwana, kweli sio mchezo hapa. Hapa wanapahitaji hapa.
Japanda Segerea.
Njia panda Segerea. Bwana, shabiki wa Yanga wa Simba mwanangu. Umeangalia game?
Akose tena.
Hujaangalia game?
Akose.
Au sio? Hamna mwingine anaangalia game hapa?
Yaani siwezi kuelezea.
Eh? Yaani namna ulivyokuwa na furaha ni furaha imezidi. Eh? Yaani huwezi kuelezea kwamba mchezo huwezi kuelezea au furaha imezidi.
Yaani furaha imezidi kumfunga bingwa wa Afrika.
Eh. Eh.
Siwezi kuelezea kwa kweli, kwa sababu furaha imezidi kupitiliza.
Furaha imezidi kupitiliza. Timu mliocheza nao na historia kubwa sana katika soka barani Afrika na soka la kimataifa zaidi, lakini imeonekana mmewakalisha. Unadhani nini siri ya ushindi mpaka mkaweza kuchomoka na goli hilo moja?
Ni mbinu za makocha. Mbinu za makocha zimefanya kazi. Plani ya kocha, wachezaji wametekeleza, wamefuata maagizo kama walivyoagizwa na kocha, hatimaye tumepata matokeo. Asante sana, nashukuru.
Okay, poa. Bwana, mambo vipi?
Safi, habari.
Unaitwa nani mwanangu?
Baba, mimi naitwa John Richard.
John Richard.
Ya.
John, hebu niambie game umeangalia?
Bwana wewe, nimeangalia mwanzo mwisho. Kwanza hongera sana Simba.
Hebu tuambie sasa.
Hongera sana Simba kwa kushinda nyumbani. Kwanza kwa kushinda ugenini na kushinda nyumbani pia. Tuna malengo makubwa sana Simba. Sisi Simba mwaka huu tumejipangia kwamba tufike nusu fainali angalau. Ila tunatarajia nusu fainali nzima kabisa klabu bingwa.
Au sio?
Yep.
Au nadhani performance mnaonyesha leo, tukirudi sasa katika michuano ya ligi kuu, mnadhani kwa performance ambayo mmeionyesha mnaweza mkalichukua tena kombe kwa mara nyingine la ligi kuu?
Yeah. Yaani uwezekano upo moja kwa moja. Performance ambayo tumeionyesha ipo moja kwa moja ligi kuu. Tunawasubiri wapinzani wetu ambao ni Yanga, ambao wao wanajifanya wanaongoza ligi kiasi ambacho wameshika nafasi ya watu. Ile nafasi yetu mfano wameona kuanzia AS Vita na leo hii. Yep.
Tisha sana mwanangu.
Safi kabisa, ni ile big up. Oye oye Simba!